Ah, shoga yangu masingo maza tumechanganyikiwa kwa mengi sasa mtu akiingia tu tunaye jamani. Nakwambia ile shughuli, nakwambia wanawake tulivyoambia simameni juu, wanawake singo maza juu, tukasimama juu, nakwambia we fanya masiara nini? Mimi nakwambia mwaka huu mbona watakoma. Na watuambie chochote. Odi.
Karibu.
Dasa hizi.
Salama, karibu sana.
Salama. Dadangu unaonekana uko nadhifu.
Shukrani. Karibu nisaidie.
Asante. Duka la dawa ile?
Yeah.
Mbona sio ninachokitaka?
Amna, usijali, wewe niulize tu mimi kila kitu kipo, vingine viko store.
Labda useme vya store. Nilikuwa naulizia aje. Nitakuuliza naona aibu.
Usijali dadangu, uliza tu.
Na nani nataka P2.
Nini?
Yaani PF2.
P2.
Zipo.
Dadangu, haujui kama P2 zimepigwa marufuku? Zimepiga marufuku maduka yote ya dawa hazipo.
We.
Na ukikutwa unauza dukani kwako unapokonya leseni ya biashara na unafungiwa kabisa.
Jamani. Unajua sisi singo maza tunahangaika, wewe acha tu. Unajua mimi nipagawa.
Kwani dada, samahani, una mimba? Usa kwa nini unaonekana msichana bado mbichi? Kwani kuna unataka kutoa?
Unajua nini? Unajua wanaume sasa hivi, unajua mimi ni single mother. Kwa hiyo naishi vile ambavyo ninavyoona inafaa. Sasa nikaona hii tena naona mwanaume simuelewi. Mwanaume kakimbia, kama basi nitoe tu.
Dada yangu, kwani una watoto wangapi?
Na sita na huyu hapa wa saba. Kwa hiyo ndo ananivuruga, nataka nimtoe huyu.
Mbona bado wadogo sana? Alafu pia nisikwambie kitu dadangu, watoto ni baraka. Yaani huwezi kujua maisha yako yanaweza kabadilika kupitia huyo mtoto ulombeba.
Dadangu hapana sana kama unanipangia sasa hapa, kama unanipangia cha kufanya.
Hapana, mimi sikupangi kipenzi changu. Huyo mtoto huwezi jua anaweza akaja kuwa mtu mkubwa hapa, akaja kuwa rais.
Dadangu naomba uishie hapo hapo. Yaani tumbo langu hili toe rahisi. Na watoto mimi watano, hata mmoja sikuona. Haya mtoto nakwambia tumbo hili sio rahisi tu. Atoke hata serikali nani mjumbe wa serikali za mitaa ndani.
Dadangu, usiongee hivyo.
Mimi nimekuelewa, hii sitoitoa, sitoi, lakini nimekuelewa.
Usitoe dadangu.
Labda nijaribu nione ni kama nikimpata hata huyo unaosemea, lakini kama hauna mimi naondoka zangu basi.
Usitoe mimba dadangu, nakushauri.
Sitoi dadangu. Asante, nashukuru ushauri wako.
Na hizo dawa hazipo, usisumbuke hata kwenda maduka mengine, yani hazipo maduka yote.
Asante.
Very sorry dadangu. Sijakuona kabisa.
Uone?
Samahani, naomba unisamehe.
Uone?
Nisamehe. Na mawazo alafu nilikuwa naangalia juu, wewe sijakuona.
Yaani namtukana tena.
Sio kama nakutukana.
Wewe maana umenikanyaga hapo haitoshi, unasema ulikuwa unapita kuniona maana hapo umemkanyaga nani?
Nimekukanyaga wewe ndio. Hamna mwingine niliyemkanyaga. Lakini naomba unisamehe dadangu.
Msamaha unasaidia nini?
Samahani sana, naomba dadangu.
Imbombo ngafu.
Jamani.
Imbombo ngafu. Kiru! Kiru! Yaani kakangu mimi ni mkorofi kuliko unavyofikiri. Yaani unanikata mimi ndala. Unaona ndala umeikata. Unajua ndala thamani, unajua ndala thamani gani?
Lakini si ndio maana najishusha na kuomba msamaha.
Unajua ndala thamani gani? Unajua ndala thamani gani? Hey, hoja nijue.
Unajua mpaka unanipiga.
Mimi nimeamua kukupiga, unasemaje?
Umeona?
Unasemaje? Unasemaje?
Oya, sikiliza.
Kwa nini umenikatia ndala?
Mimi mwenyewe ni mkorofi vile vile.
Utalipa hiyo ndala. Wewe ni mkorofi.
Ila kwa sababu nimekosea ndio maana najishusha.
Nakwambia hivi. Sasa nakwambia hivi.
Tatizo liko wapi?
Wewe ujishushe, ujipandishe, nakuonyesha kama mimi ni mkorofi kuliko wewe. Nasemaje? Hii ndala umeikata utailipa.
Sawa basi, haya tukubaliane.
Utailipa.
Naomba niachie basi.
Utailipa. Nikuache nini?
Naomba niachie basi.
Unatoa yolo toa.
Wewe ulikuwa unatakaje kwanza?
Unataka hivi? Ndala umenikatia. Unajua ndala bei gani? Ndala ni bei gani?
Bei gani hiyo ndala?
50,000. Toa 50,000.
Ndala hiyo.
Hiyo ndio 50,000.
Sawa, basi acha hapo hiyo.
Tunashindana nini?
Na tujashindana.
Kaka mimi ni mkorofi. Nini?
Hebu acha.
Nini? Nini? Tena kaa kimya, nakwambia hivi kwa taarifa yako, ule mtoto sasa amepata baba. Baba ndio huyu. Utatoa hela yangu, toa 50,000, toa 50,000.
Basi achia hii tai. Unajua mimi nimeamka sasa asubuhi, mimi mwenyewe naenda ofisini.
Nakwambia sikiliza kakaangu, nikwambie kitu kimoja, hujanijua mimi.
Sasa unaniharibia siri.
Dada.
Sikiliza kwa hujanijua.
Dada.
Dada nyama tena mimi nimekuacha na kuheshimu sana. Nimesikiza ushauri wako, naomba niache. Kaka, huko juu hakuna mfuko, mfuko uko chini.
Samahani.
Sijashika mikono. Weka toa 50,000 yangu toa.
Sawa, nakupa hela.
Shachanganyika mimi. Masiko maza shachanganyika, toa hiyo hela. Yaani unikatie mimi ndala.
Nakupa hela, niachie basi. Hebu niachie basi.
Toa hiyo hela. Toa hiyo hela. Toa.
Kwani tuko kwa namna hii jamani lakini.
Kaka mimi ni mkorofi.
Sawa, samahani.
Unajua kasi, yaani unajismart wakati mimi ushanikatia ndala. Toa hela hiyo.
Jamani, si tunaenda kuchukua
Dada.
Toa hela.
hela.
Toa.
Dada, huyu kaka mwaminifu.
Shida iko wapi?
Wewe subiri, wewe subiri.
Toa hiyo hela. Wewe na unatoa 50,000.
Sawa.
Unatoa 50,000. Unajua sio wanaume ni sawa sawa. Unajua mtu anatembea kama macho kwenye utosi. Wewe, samahani. Unataka hii gari ndio kwako?
Yaani ile gari ni ya kwake na hii ofisi hapa ni ya kwake, ina maana yule mimi bosi wangu.
We, unajua mimi sikuwaza. Alafu kaka anaonekana mstaarabu kabisa jamani.
Umemfanyia vile bosi wangu sasa hivi unamuita mstaarabu?
Mstaarabu yule kaka jamani, afu ni HB jamani, jamani. Yaani Mungu akitaka kukuletea nini? Kaka, kaka.
Shika hela yako wewe.
Ah, samani kakangu mimi umechafuka. Unajua wakati nimekuwa nasema huyu kachafuka kakangu mstaarabu.
Hebu niachie.
Samani uje kauje mstaarabu.
We dada, chukua hela.
Usinishike. Samani.
Kakangu mstaarabu.
Shika pesa yako ondoka. Umenizalilisha vya kutosha, nimekaa kimya muda mrefu, naweza kuongea kushinda mtu yoyote hapa mtaani. Nimemeza flash, nimemeza MP3, yani kila kitu na external.
Yaani
Dada, chukua hela
GB
kaka,
yako.
2000.
subiri kaka, nikwambie kitu kimoja.
Shika.
Unajua kaka, hata ukikasirika, kwanza hata upendezi. Yaani unatakiwa utabasamu kaka, HB wa watu. Mungu amekupa uzuri kweli.
Wewe.
Yaani unatakiwa hata kununa hivyo jamani.
Nimejishusha muda wote mpaka tukawa kimo sawa. Muda mrefu nakwambia.
Nimekuelewa kaka, ila kaka
Achukua hii hela.
Bosi mpe hela yake aondoke.
ukikasirika, si kwanza.
Dada, chukua hela.
Kaka, subiri kwanza, si ukikasirika upendezi kakaangu. Tabasamu basi, tukamaliza kwenye gari, tukazungumza kwenye gari. Twende.
Wewe ni chizi?
Ah, sasa chizi.
Eh? Are you crazy?
Ah, indawa inarekebishika hii.
Hela yake aende.
Hii inarekebishika basi. Twende kazungumza kwenye, tukazungumza kwenye gari.
Wewe unajuana naye huyo?
Tusikize watu.
Sasa ni mteja tu amekuja na ndo ametoka sasa hivi.
Sasa utanijuaje?
Shika hela mbe.
Au usimpe huyu. Hata kama ukimpa tukazungumza kwenye gari.
Bosi mpe hela yake.
Wewe.
Twende basi.
Wewe usinichanganye, unajua nini wewe?
Unajichelewesha kweli jamani, hata sielewi kaka. Unajichelewesha. Njoo tuzungumze huko.
Kuja funga gari.
Wewe. Hebu shuka basi kwanza. Hebu shuka basi nikupe hela yako. Wewe naomba utoke. Wewe nimekwambia shuka.
Kwani shida nini wewe kaka? Kwani shida nini? Shida jamani kaka, mimi ni mtu mwingine jamani. Una jambo dogo nazungumza kwenye tuzungumzie humu tuzungumze.
Usiingie kwenye gari yangu.
Ah?
Nimekwambia usiingie kwenye gari.
Ah, kwani shida nini?
Usiingie kwenye gari, nitakupasua.
Mimi nimekuelewa jamani kakaangu. Njoo tuzungumze basi.
Kwani ukichukua hela yako na ukaondoka ukaniacha mimi hapa, tatizo liko wapi?
Hapa subiri kwanza kakaangu, shida
Hebu mbebe mtu wako aondoke bwana.
Bosi huyu mteja mimi simjui jamani.
sio hela, shida sio hela, shida ni kwa no, shida sio hela, shida ni nini kakaangu?
We dada. We dada we.
Jamani. Wewe. Ase, usinichoshe nina kitambi.
Mbona shida kuelewana kaka jamani, mambo madogo.
Huyu dada ana akili.
Ni hela sitaki tuzungumze kwenye gari tuondoke jamani.
We dada chizi wewe.
Na uchizi gani?
Wewe nikikukamata na kutia kichwa. Nikikukamata na kutia kichwa.
Sasa hicho kitu ndio humu. Mbona shida kunielewa?
Wewe. We dada chukua hela nenda.
Wewe njoo tuzungumze.
Wewe.
Njoo tuzungumze.
Wewe kwa nini unanichosha? Haya jamaa. Mweu. Lete sindano za kutuliza machizi. Wewe. Ehe, wewe.
Sasa nakwambiaje?
We dada.
Sasa hapa ukileta tu shobo, natia kwenye mtaro.
Hebu acha basi.
Naitia kwenye mtaro.
Hebu acha basi kwanza hapo.
Ndio nakwambia.
Bosi chizi kuwa makini bosi.
Hebu acha basi hapo kwanza.
Nakwambia hivi, funga mkanda.
Anatia gia.
Chizi wewe bosi kuwa makini bosi.
Dada, dada mimi naendesha wewe dada tulia.
Sasa anatia gia nini?
Wewe kaka sikia, mimi naendesha gari.
Ndio.
Unaona? Na kama uamini nitakuonyesha leo.
Eh.
Naomba funga mkanda. Funga mkanda. Yaani ukinizingua tunaingia kwenye mtaro na kufa wapi?
Bosi funga.
Naomba mkanda hapo.
Funga huo.
Ah, unajifanya manjegeka? Unajifanya manjegeka?
Jamani.
Mkanda uone.
Ah, mkanda huo.
Funga mkanda. Funga mkanda.
Sasa mimi napata shida leo naona.
Funga mkanda. Funga mkanda.
Ah, nishafunga tayari.
Umefunga?
Nishafunga tayari. Naomba tuelewane.
Unanipenda? Tuelewane nini? Nisikilize mimi. Unanipenda? Sema ndio. Au hujanielewa wewe.
Ah, ndio.
Dada, mtoto ana baba bye.
Eh. Call 911.